Are you real happy na mahusiano yako?
Yes, of course. Kama umenifuatilia na unanijua na wewe ni shabiki yangu, hilo swali ungetakiwa usiniulize, lakini naamini Mchaga wewe sio shabiki yangu. Ila ungekuwa shabiki yangu usingeniuliza hilo swali, kwa sababu WOLPER ni mtu ambaye labda
Labda kwa sababu ya uwajeusi, kwa sababu ya uwajeusi na mnamuunga mkono.
WOLPER ni mtu ambaye akiwa happy anaonekana, akiwa amevurugwa anaonekana, akizidiwa anasema. Kwa hiyo mimi kama sitakuwa happy, my friend, nitaingia live Instagram, nitawaeleza ndugu zangu, siwezi. Kwa hiyo niko hivyo, kwa hiyo niko happy na ni mwanamke ambaye huwa naheshimu mwanaume ninayekuwa naye, lakini pia ni mwanamke ambaye nashirikisha mwanaume wangu kila kitu changu.
Okay.
Hata ukinitongoza nasema.
Vunja Bei, kuna siku tulifanya interview na Vunja Bei, Freddy, akasema mara nyingi sana shida zenu nini wewe na Baba P mnamwambiaga yeye ndo anasuluhisha.
Kabisa.
Akasema tukipata nafasi lazima tusikie pia na upande wako. Ni kweli alichokisema Vunja Bei?
Actually, unajua sometimes ukiwa kwenye camera kuna jinsi unaweza ukakosea na the way ukaongea kitu afu kikachukuliwa tofauti. Ile siku jana yake nilikuwa, yani Baba P siku yake ya kutoka ni Jumapili. Kila siku Jumapili lazima atoke. Kwa hiyo ndio siku ambayo anatoka. Siku nyingine zote atoke. Na akitoka anakuwa na kina Vunja Bei. So hiyo siku ilitokea coincidence kwamba hakupokea simu. Umeelewa? Kwa hiyo nikampigia, kumbe alikuwa na Vunja Bei. Kwa hiyo nikampigia nikawa niko nimepanic. Umeelewa? Kwa sababu ilikuwa yani saa 10, saa 11, saa 10 anaanza kutoka na nusu, saa 11 na nusu anakuwa ameshafika nyumbani. Kwa sasa hii saa 10 ikifika saa 11 kamili au na ananipigia.
Alfajiri hiyo,
Yes. Yes, Ananipigia.
Na mara nyingi wanakuwaga anaenda wapi?
Saa 10 hiyo, saa 10, ngoja.
alfajiri ya
Mm.
Anatoka saa 10 jioni au
No, ilikuwa ni alfajiri, kulikuwa kuna party ya Too Much Money.
ambayo ilianza alfajiri?
No, ndio ilikuwa inaishia alfajiri.
Ah,
Kwa hiyo sasa mimi nikampigia, kwanza hakunipigia mida hiyo. Kwa mimi nikampigia hakupokea. Jinsi ya kupokea mimi nikampigia Fred mshikaji, nikampigia na panic. Akawa ananicheka, kumbe wako pamoja ameweka loudspeaker. Kwa hiyo ndo nafikiri leo tukio limetokea, kesho akahojiwa akajibu kitu kama hicho. Lakini mimi binafsi yangu sina matatizo ya kumwelezea mtu ya Baba P, kwa sababu Baba P as you know ni mpole, umeelewa? Hata muonekano wake mnamuona ni mpole, hasumbui, hanisumbui, na akianza kunisumbua ndugu zangu nitawaita, nitawaambia.
Jackie, hapo hapo kwenye hilo
Samahani, sikia, na
Utaita press.
Nitaita press kabisa.
umesema mara nyingi Jumapili ndio huwa anatoka.
Yeah.
Na kwa nini iwe Jumapili na Jumapili siku zote huwa anaenda wapi?
Yani Jumapili ratiba zake asubuhi kanisani, akirudi saa 4 analala, saa 7 lunch anacheza na, of course mwanaume wangu ampikie nani?
Unapika wewe.
Anampikia mimi. Kwa hiyo saa 7 anacheza na mtoto, tunakaa tunapiga story, family, haendi popote, hata ofisini siku hiyo haendi. Kwa hiyo Jumapili ni siku ya kanisani, family na kula kadanse. Bado kijana mdogo, kwa nini asiende kuenjoy?
kidimbwi fulani hivi.
Yaani
Kidimbwi anaenda anapiga majoka yake, saa 11 anarudi.
kwa hiyo kidimbwi lakini unaenda peke yako.
Hapo subiri hapo hapo kwenye hilo, kwenye la kidimbwi ambalo umesema kwa karibu kila Jumapili anatoka.
Anaenda peke yake. Mimi sio mtu, sio karibu, kila Jumapili lazima atoke.
aende kidimbwi.
Hapo hapo kuna
Asipotoka namsindikiza kabisa, toka nenda kachangamshe mwili kijana.
hapo hapo sasa Jackie, hapo
Unajiamini wewe.
Of course, why not?
hapo kumekuwa na stories zinadai kwamba ni siku ambayo unatamani ukae naye, at least mwe na mcheze cheze naye, kitu ambacho
Si ndio nimekupa ratiba, yani kwamba asubuhi kusali, mchana anacheza na P na mimi mpaka saa 4 saa 5 ndo natoka. Kwa hiyo Jumapili ni siku ni family day na majoka day.
Kwa nini msio mnatoka pamoja?
Mimi sio mtu wa kutoka, lakini pia Sasa hivi siwezi kumwacha mtoto wangu hajafikisha mwaka nikaenda kula kadanse, yani siwezi.
Simu yake unashika.
Nashika ninapohitaji, lakini sishiki sana kwa sababu no doubt.
Sometimes umekuwa ukimfuatilia labda akiwa anatoka kama hivyo kwenda kula bata, kama kuchunguza fulani
Mpaka asubuhi fulani.
Kwa sababu ulishawahi kupostigi huko kwenye mitandao kwamba unaletewa mara stories sijui za hivi na yani kitu ambacho kwamba labda ametoka na kimwanamke na wao wanasema sio vitu vya kweli, na hata kama vipo yani kama vikitokea na umevikuta utakuja
vile,
Video.
kusema.
Na kuna stories nyingine zinasemekana kwamba sometimes akitoka labda anaenda zake, anaaga labda anaenda dukani, kumbe ni dukani anaenda kwa kimada fulani, anashinda mpaka mida fulani ya night ndo anarudi. Wakati mwingine mmekuwa na changamoto za malalamiko ya anachelewa,
Kweli sijawahi kusikia. Msimpe kesi bwana, leo siku ya furaha, msimpe kesi. Nitatoka hapa nitaenda kugombana na mume wangu. Mimi sijawahi kusikia hicho kitu.
Sikia, Jack. Hapa mitindo
Na moyo mdogo.
Mwache ajibu basi kwanza, hujawahi
tunamuona yuko hapa.
Au yaani ndo mnanisanua.
kusikia?
Sasa nitalifanyia kazi ndugu yangu, huo mchongo mmenipa, nitalifanyia kazi.
Tunakusanua sasa mchongo.
Lakini kiukweli mwanamke yoyote ambaye anaishi na mwanamume wake akiona changes anaona, umeelewa? Lakini kwa mimi nafsi yangu sijaona. Labda pengine niko busy na pii sana kwa sasa hivi, sijafuatilia sana, so I don't know, lakini nitalifanyia kazi. Unajua jambo la kuambiwa, ila ndo mnaniambia.
Okay, lakini pasiende kuchimbika.
Yeah.
sigombani.
Hapa hawezi wewe. Leo siku yangu ya furaha, tukitoka hapa tunaenda kufungua champagne, piga story, anaenda kazini, mimi narudi kazini kwa sababu pia niko kwenye matengenezo dukani. Kuna product yangu mpya, nitaita kama washikaji, tutakuwa tunapiga story na kuniuliza maswali kadhaa.
Wewe ni miongoni mwa watu wa karibu sana na familia ya Aunt Ezekiel, na hata mara nyingi umekuwa ukisupport sana kazi za Kusah, na unapokuwa unaposti hadi yeye anakuita kama meneja, japo hatujui kama ni meneja official. Hivi karibuni mitandaoni imeandikwa mengi, mara kachiti, mara kachepuka, mara nini. Tunajua uko karibu nao. Tujamwona Aunt Ezekiel kuongea chochote mtandaoni wala kusema chochote. Tunajua ni mtu wao karibu, huenda mnaongea kama familia na mnashauriana. Kwenye familia hilo jambo likoje na lina mgogoro? Ni vitu ambavyo ni kweli vilitokea ama ni uongo? Na kama ni kweli, hali ikoje ya kwao hivi sasa?
Actually mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kum DM nani aunt. Nikamwambia ndugu yangu, siku zote tunasema watu DM sisi ni wambea, mimi na auntie ni wambea sana. Kwa siku zote tunasema watu, ili jambo letu limekuja vipi ndugu yangu? Akaniambia Jackie, naona kama wewe unavyoona. Nikamwambia hebu niambie ili nisitishe kabisa huduma ya umeneja. Niambie kama ni kweli na nini. So hajaongelea na yeye mwenyewe hajalitilia maanani, ndo kwanza alinipigia video call yuko na bwana wake. Kwa hiyo yani no, sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini wakati namwambia tumemaliza kuchat DM, akanipigia video yuko na Kusah.
Okay, kosa kweli.
Sasa hapo utaongea nini ndugu yangu?
Kusah vipi, umeongea naye?
Umbea wote ukanishuka eh?
Kusah ulijaribu kuongea naye bana, vipi msanii wangu?
No, sikuongea na Kusah kwa sababu unajua yule shemeji yangu kunakuwa kuna mipaka kidogo, lakini kwa kuwa ni rafiki yangu auntie ananiambia kila kitu. Yaani hata kama ingekuwa ni kweli angeniambia kwamba yo kweli kweli bwana shemeji yako kazingua, lakini yani hajaongelea, hajaonekana yuko na stress, ndo alinipigia video call kabisa wako na Kusah. Kwa hiyo sijui kwa kweli.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.